Anaitwa Hamud Al-Khudri. Hamud Al-Khudri, kama ilivyo ada na desturi, msikilizaji, kila siku ya Alhamis na Jumanne, ambapo mwendo wa saa 5 Hamud Al-Khudri anatufungulia milango yetu ya biashara na ajira. Ishara tosha anapokuwa katika anga na nashiri hiyo min galbi, basi ni ishara ya kuwa hivi sasa kipindi Biashara na Ajira ndicho kilichopo hewani, na tuko hapa leo hii kwa ajili ya kukuangazia wewe masala mbalimbali, msikilizaji, ambayo yanafungamana na biashara na ajira. Basi kwa mlahaka ulio mwema, roho safi na moyo ulio mkunjufu, msikilizaji, karibu sana ndani ya kipindi Biashara na Ajira, ukiwa nami mtu mzima Omar Aboud, ambapo nahakikisha mambo yanaenda mazima mazima ndani ya Biashara na Ajira. Na katika hali ya kukuangazia msikilizaji na kuweza kukupanua upeo wa ufahamu kuhusiana na masala haya ya biashara na ajira, leo hii katika kipindi Biashara na Ajira tunaye ndugu yetu Injinia Bolton Majale ambaye ni mkurugenzi wa Bolton Training Institute, Boltech Training Institute. Ni chuo hiki cha mafunzo ya kiufundi kuhusiana na masala ya ni mafunzo ya kiufundi, lakini leo tutakuwa tunaangazia technical skills for entrepreneurship. Tutakuwa tunaangalia mafunzo ya kiufundi ambayo unaweza kuyapitia msikilizaji, ili uweze kuwa mfanyi biashara, uweze kuwa mfanyi biashara uliye bora na hodari. Basi ikiwa ni 19 dakika zimeshakatika baada ya saa 5, moja kwa moja msikilizaji, nachukua fursa hii kwa heshima na taadhima, mlahaka ulio mwema, roho safi na moyo mkunjufu, kumkaribisha mgeni wetu leo hii katika kipindi Biashara na Ajira. Karibu sana Injinia Bolton.
Asante.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana kwa kupata hii nafasi ya leo na kuongelea kwa masomo ya fundi, kazi ya mkono.
Ndiyo.
Yes.
Kazi ya mkono. Unajua wazee wetu wanasema kazi ya mkono huwa haikuachi, haikutupi.
Na haina retirement.
Ehe, ndio hiyo sasa, haina retirement, ndio hiyo, yani haikutupi, daima dawamu maisha wewe uko nayo, kwa sababu ni ufundi ambao unao wewe mwenyewe mikononi mwako, unatembea nao.
Ndio.
Haya msikilizaji, moja kwa moja wacha tubaini hivi sasa kwanza tuweze kujua ndugu Bolton, hasa Boltech Training Institute ni chuo cha nini, kinafunza nini na mko wapi hasa?
Boltech Training Institute ni chuo cha mafunzo ya ufundi na haswa tunafanya ufundi wa kutengeneza simu, kutengeneza computers na home appliances.
Ndio.
Generally tuko kwa electronics kwa sababu dunia leo ina control na electronics. Sasa Boltech imeconcentrate sana ku hao mafunzo ya na kupata ujuzi wa kutengeneza simu kwa sababu teknolojia imesonga na haswa inataka wale professional technicians. Na pia soko ni kubwa sana. Sasa Boltech ilifikia kulingana na utafiti wa serikali ya Kenya inaonyesha kwamba hapa in Kenya we are about 52 million. But utafiti wa serikali unasema kwamba zile mitambo, zile simu zinafanya kazi na computers ni more than 70 million. Kumaanisha kuna soko kubwa sana ambayo vijana wetu wanaweza jifunza na wajiajiri ama wapate kuandikwa kazi mahali.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo wanaweza kupata mafunzo na wakaedha mtu akajiajiri au akaajiriwa mahali hivi ambapo itakuwa inashughulika na ufundi wa tuseme elektroniki kwa ujumla.
Yes.
Manake simu umesema na vifaa ambavyo ni vya nyumbani vya umeme vile.
Hata hapa studioni hapa hivi.
Aha, hata maana hapa pia ni vifaa kwenda mbele vya umeme hapa.
Ndio.
Mashallah. Iko wapi haswa Boltech?
Boltech iko hapa Nairobi, Information House, third floor, room 302, karibu na Afya Center.
Aha. Ndio.
Yeah.
Na Boltech ilianza lini haswa kutoa mafunzo haya?
Boltech officially ilianza 2016.
Oh, mashallah, 2016.
Yes. Lakini hapo awali mimi mwenyewe nilikuwa fundi nafanya kazi na Nokia, nikafanya kazi na Samsung, na pia hatukukuwa na ile mafunzo professional training ya ufundi wa simu.
Ndio. Ndio.
So nilipofanya kazi na hizi kampuni ndo nikapata kwamba kumbe kutengeneza simu is a profession na inaweza saidia vijana.
Ndio.
So nikasema kwa sababu ile Kukua kwa teknolojia, nifungue shule na niweze kupeana skill kwa vijana.
Ndio.
Na hapo tukaregister Boltech Training Institute na tumesonga hatua. Tumefanya mafunzo, tumefunza hapa nchini for more than 3000 young people.
Mashallah, mashallah.
Na pia tumeenda tukafunza Uganda. Na pia sasa Boltech imekuwa kwa ile kiwango kwamba ukiangalia sasa hivi serikali inaangazia sana kwa mambo ya electronics na pia mambo ya e-waste.
Ndio.
Na namna tuna handle electronics zikishaharibika. Na pia hizi electronics nini tunaweza toa ndani kitu cha maana kinaweza pia fanya biashara. So imekuwa pana sana, si kutengeneza peke yake.
Ndio.
So imekuwa mpaka na value addition whereby hizi vifaa uko nazo hapa wakati zimechoka, nini kinaweza tolewa ndani pia kinaweza saidia mahali pengine.
Ndio.
Kwa sababu hizi electronics pia zinabeba gold, hizi motherboard zake. Sasa kuna kutengeneza na kuelewa hizi vitu sasa unaweza jisaidia nazo vipi.
Yaani wewe mwenyewe unaona imekuwa mzee, imechakaa, kumbe bado ina mambo muhimu ama vitu muhimu ambavyo vinaweza vikakusaidia tu mbele kwa mbele.
Yes. Yes. Yes.
Unaona umesema vinabeba gold, watu wataanza kuvunja elektroniki zao huko. Unajua mambo mengine bwana Bolton, kuna mambo mengine hayasemwi namna hiyo bwana. Alafu sasa shida inakuwa wapi unajua? Anasema bwana Iqra amesema bwana, nimesikia kabisa Iqra wakisema bwana. Unajua hata watasema Bolton ndo amesema. Atasema tumesikia Iqra bwana, akisema kumbe bwana hivi viredio ma TV bwana haya sijui ma mixer kumbe ana gold ndani. Bwana watu ni hatari sana Bolton.
Ukweli kabisa.
Naam.
Lakini sasa pia serikali inaangazia sana safe way of disposing these electronics pia. Kwa sababu watu wamekuwa hapa hawamekuwa na ile elimu jinsi ya kama uko na hizi vifaa za electronic kama zikizeeka ama ukichoka nazo unazitupa wapi, zinafaa ziende wapi, ndio tuwe na safe environment.
Ndio.
Yes.
Sana sana. Basi kwa hakika ni kwamba Boltech Training Institute kwanza ni chuo kikubwa kwa sababu kihistoria ni ndefu. 2016 mpaka sasa ni miaka mingi si haba, na pia isitoshe inaona tayari mbawa zimeshapanuka hadi katika nchi ya Uganda ambapo mmeweza kuenda kufanya baada ya kutoa wanafunzi ama kuhitimisha wanafunzi zaidi ya 3,000 katika taifa zima hili la Kenya, ambapo wanajihusisha hivi sasa na shughuli za kiufundi, aidha mtu ameajiriwa ama amejiajiria mwenyewe mahali.
Ndio.
Kwa hivyo sasa Boltech ni chuo ambacho tunaweza kusema, yani mimi naweza tukatoa ithibati tu nikasema kwamba hapo ndio mahali ambapo unaweza ukaenda ukapata mafunzo yako
kabisa. Ile mafunzo ukitoka pale na pia vile tunafunza ni tuna advocate ukitoka pale uende ujiajiri.
ndio
Sasa ukifunzwa unafunzwa ile kwenda kujiajiri.
Ndio.
Ndio ukikosa unajua pia kwanza biashara lazima utafute capital. Ukikosa capital unaweza ajiriwa ukijipanga pia. So na pia vile nimekuambia hii sekta ya technology
imepanuka sana.
Imepanuka sana. Na hii kupanuka sana inataka wale, unajua electronics lazima ziharibike. Simu ziharibike, kompyuta ziharibike, uko na washing machine nyumbani iharibike, kuna radio, kuna TV, na hii yote inataka wale mafundi wa kuzitengeneza.
Ndio.
Ndio tukaona vile ili soko limepanuka sana, tukasema sasa tu una vijana, unajua dunia leo kupata kazi si rahisi.
Si rahisi.
Kwa sababu unapata kwamba hata graduates wakitoka kwenye university they only 10% wale wanapata kazi. Asilimia 10 peke yake. Sasa tuna advocate vijana kujimudu na kuja kusoma hizi skills ambazo huu fundi nao na unajua kile kinapigania sana vijana, ukijifunza si lazima hata ufungue duka kwanza. Utaanza kutengeneza simu, familia, marafiki, majirani Na unajua dunia leo Simu ni basic need, kwa sababu utapata hata nyumbani peke yake uko na wateja wa kutosha.
sana.
Kompyuta lazima ukienda hizi wanafunzi lazima siku hizi lazima kuwe na laptop ukienda kusoma.
Sana.
Na nyumbani pia lazima ujihusishe, yani kila kitu kile kinahusisha maisha yetu nyumbani Ni electronics.
Sana.
Ziko kila mahali. Sasa sisi kama Boltech tuna campaign for young people kujimudu sana na mafunzo ya kiufundi. Na hii mafunzo ya kiufundi vile tulipoanza tulisema kwamba haina expiry date. Expiry date ni kifo.
Ni kifo kabisa.
Yes. Na pia mahali popote ukienda, ukitoka Kenya uende nchi nyingine, utaajiriwa ama hujaajiri bado,
Sababu ule ujuzi wako unatembea nao.
Unatembea nao.
Unaenda nao ule.
Self contained.
Yenyewe ni self contained.
Yeah. Yeah, so Boltech hizo ndio main course. Pia tunafunza hizo courses zingine, business courses, lakini our core business ni kutengeneza simu, kutengeneza computer and any other electronic zote zote zote. Hiyo ndio kazi yetu.
Bolton, nataka kujua mmoja anapo, kwa mfano kama hivi sasa nimepatwa ari na nimekuwa na hamumu ya kuweza kupata ufundi huo, nataka kujiunga na Boltech, vigezo ni gani hasa mnavyozingatia?
Sisi interest kwa Kiswahili nasemaje? Interest. Sisi hatuangalii kiwango cha masomo. Ukitaka kusoma.
Ndio.
Interest. Sijui kwenye Kiswahili ni msukumo ama
Ile kama sasa Hamu ile nimesema mimi.
hamu. Yes.
Ama lile jambo ambalo unatamani kukua, ile unataka.
Yes. Na pia hiyo ndio tunazingatia sana. Tuangalie kiwango cha masomo kwa sababu hii ni skill, unakuja kufunzwa kupata skill, mafunzo ya kiufundi. So kile tunaangazia sana ni wewe mwenyewe uko na msukumo wa kutaka kupata ile mafunzo ya ufundi ile uende usaidike. Yeah.
Sana.
Yes.
Kwa hivyo kiegezo ni moyo mwenyewe tu, ukiwa unahitaji kuja kujifunza basi unakaribishwa, si lazima ati, manake unajua kwa vile ni chuo cha kiufundi mtu ataona pengine lazima awe amepitia shule ya msingi, shule ya upili ndo ajiunge na chuo. Kwa hivyo hata mimi pia mtu mzima naweza nikaja nikajiunga.
Sisi tumefunza mpaka wale wazee wa retirees. Mimi nakumbuka mzee mwingine kutoka Wajir. Alipoona anakaribia kuretire, akasema sasa na nikitoka ofisini nitafanya nini?
Ndio.
Nini kile kitanisaidia ni kule nyumbani? Mzee akakuja kusoma na ameretire. Sasa ni fundi mkubwa sana kule Wajir.
Mashallah. Very interesting stories. Unajua ndio mambo ya kufurahisha tu kama tulivyotangulia hapo awali msikilizaji, kwamba ujuzi wa kiufundi ni ujuzi ambao tumesema ni self contained. Unaenda nao pahala popote pale ambapo utakapokuwa unaenda. Na wenyewe wazee wetu walisema kwamba ujuzi wao wa kiufundi wa mikono, wenyewe wanaita ujuzi wa mikono, haukuachi.
Yes.
Haukuachi siku zote, yani daima dawamu. Huwa haukuachi, huwa unaenda na wewe na itakusaidia tu kwa namna moja au nyingine. Kando na kwamba hamtizami masala ya kisomo, ni mtu tu mwenyewe awe na ile interest, yani mtu tu awe anasema kwamba natamani na nataka mimi niwe ujuzi wa kutengeneza vifaa vya kielektroniki, tayari yuko hapo. Pengine mahitaji mengine ni gani haswa mtu anastahili kuwa nayo?
Unajua dunia imebadilika. Na apart from ule msukumo, pia siku hizi kuna njia mingi za kusoma.
Ndio.
Kuna wale wanakuja kulipa karo na unajua kosi inachukua miezi 3 peke yake.
Ndio.
Sasa ile kitu ya maana, na unajua vijana wa leo hawataki kukaa shuleni miaka mingi Siku hizi wana prefer, hata serikali imezingatia sana, ukienda sana usome miezi 6.
Mingi sana.
So kosi ni miezi 3, na pia unaweza jilipia karo, na pia kuna organizations kama sasa sisi Boltech sasa ile kazi tunafanya sana ya hizi NGO. NGO sasa kuna zile zinasimama na kufunza vijana kazi ya mkono. Na at the same time Unajua kama vile nilikwambia tukienda Uganda ni unapata ni NGO. UK government ina support vijana na mambo ya skills. Hapa nchini pia kuna NGO ambazo zinasukuma, zinasaidia vijana. Sasa inalingana, ukitaka counties pia zina support vijana.
Ndio.
So unajua saa zingine unaweza pata mtu ako nyumbani na kumbe kuna sponsorship mingi sana. Unaweza sponsiwa na mbunge wako, women rep, unaweza supportiwa na governor, unaweza supportiwa na county government, unaweza supportiwa na ile NGO yote iko pale mahali uliko.
Ndio. Ndio.
So inakuwa rahisi sana. Na pia sasa sisi haswa tunasukuma sana Chanua Dada na Ufundi, ambayo unajua kazi ya ufundi sana ilikuwa ni kazi ya kuangalia wanaume peke yake.
Sana.
Ukienda kwenye China, unapata China zile kampuni kama za iPhone, wasichana ndio wanafanya kazi. Unajua the high level productivity, wako makini sana. So saa hii kazi ya ufundi inafanyika na mtu yote, au kisichana, mtu yote, vijana, mtu yote anaweza fanya hii kusoma na kujimudu. Yes.
Kwa hivyo hilo maanake lilikuwa ndio swali linakuja hivi sasa. Unajua pia mimi nilikuwa nina hamu ama interest ya kujua katika hizi shughuli za kiufundi.
Yes.
Mafunzo yenu mnayopeana ni wavulana pekee ama wasichana pia wanaruhusia kuja kusomea ufundi huu?
Actually tuna focus sana kwa wasichana and young mothers. Unajua kuna wale wasichana maybe kwa njia moja wakipata mimba wengi masomo yao hukatika sana. Na sisi focus yetu pia imekuwa hapo kuensure kwamba hata akiwa mama amepata mtoto akiwa bado msichana mdogo, kuna ile ufundi anaweza pata ajimudu na ajisaidie na mtoto wake. Na hiyo inasaidia sana. Na pia
Ndio.
challenge sijajua upande wa, unajua mimi tumefunza pia kina mama kutoka Eastleigh, lakini wakikuja pale chuoni wanatuambia unajua sisi hatukubaliwi hii kazi ngumu, lakini sisi wengine tuko na hamu ya kujua.
Na hamu kujua. Aha.
Yes, hata kuna mwingine alitoka akaenda Greece hapa nchini.
Ehe.
Alitoka kule, alikuwa likizo anasoma kule, lakini akirudi Kenya akasema nataka kujifunza mambo ya ufundi na nikienda kule itanisaidia zaidi.
Ndio.
So tunaangazia sana wasichana na tunawapatia motisha sana. Unajua wako na uoga sana ni ile uwanja ume dominated by men.
Ndio.
But kwa sasa hata tukitoka hapa studio tunarudi mahali kudeal na young mothers kuwapatia mafunzo.
Oh, mashallah.
Kuna organization imewasupport hapa Nairobi.
Aha.
Hapa Nairobi, kule Kitengela, Thika na Kibra.
Ndio.
Inazingatia sana wasichana na young mothers kwa sababu ya kuwapatia mafunzo ambayo itaweza kusaidia kujimudu. Kwa sababu wengi wao wakishapata watoto unajua ile nyota yao wanafifia sana, wanasema sasa mambo yangu yameisha. Lakini sasa dunia leo hauwezi kaa kuongoja kuletewa. Lazima utafute Na sasa hizi organization zimeona kwamba njia ya kusaidia young mothers ni kuensure tunawapatia mafunzo ya ufundi.
Sana. Ndio.
Yes.
Na ni kweli ukiangalia hivi sasa serikali mipangilio yake na mikakati inazingatia zaidi masala ya kidijitali, kwamba wanataka sasa waingie azma ya serikali hivi sasa ni kuenda 100% digital.
Yes.
Pengine hii azma ya serikali, wewe kama mtaalam na chuo hicho ambapo unatoa mafunzo, unaionaje hii fursa ambayo inakuja kwamba mwisho tutakuwa tuko 100% digital, kwa sababu hata ID pia inakwenda digital hivi sasa na mambo mengi sana ambayo yako digital hivi sasa?
Kwanza serikali inafanya jambo la busara sana kwa sababu sisi kama nchi tumekuwa na historia mbaya sana. Hata ukipoteza ID ukienda ile manual way unapata una struggle sana.
Ndio. Ndio.
Na Digital power inaitwa digital power. Ile nguvu za digital zimefanya kwamba mambo imekuwa rahisi, connection, kufanya biashara na serikali, yani kupata ma communication kila mahali imekuwa rahisi. So sisi tuko nyuma serikali, tunapiga debe sana kila kitu kiwe 100% digital, kwa sababu itafanya maisha ikuwe rahisi sana kwa kila mtu and will be served equally everywhere. Yeah.
Oh, kwa hivyo ni fursa, unaona kuna fursa ambayo Wakenya waichangamkie katika suala hilo.
Zaidi, unajua hata digital pa inafanya unajiajiri mwenyewe.
Ndio.
Unajua sahii ukiwa digital una masomo vizuri ya digital, unaweza fanya biashara ukiwa hapa mahali popote na ufanye dunia nzima bila kwenda kule. Sasa sisi tunapiga debe na kusema kwamba hata serikali inaenda na ile spidi nzuri zaidi, kwa sababu hiyo mambo serikali inafanya to ensure that mambo yote inaenda digital. That the safest way to do everything.
Bolton, kutoka Nokia, Samsung, kote kule ulipopitia mpaka sasa uko wewe ndio CEO wa Boltech Training Institute.
Yes.
Kuna majuto yote unajutia maishani mwako kwa kufanya maamuzi hayo ama kinyume chake?
Sina majuto. Kwa sababu
Ndio.
kwa kizungu tunasema we all of us to make a world a better place. Unajua unaweza kuwa na mafunzo wewe, lakini ukufe nayo.
Ndio.
Utakuwa na umuhimu kwa hii dunia kweli? Ukiwa na kile kile unabeba mwenyewe ile mafunzo, pia ukikaa chini fikiria unaweza saidia watu wengine vipi.
Sana.
Kuna wakati mimi nikifungua shule sasa kufunza, nikitaka kuensure tunafunza sana sana upande wa simu.
Ndio.
Mafundi walikuwa na uoga sana na haribu soko. Mimi huambia kitu moja.
Ndio.
Ukienda Eastleigh, duka zote ni zangu.
Ni zangu.
Na kila mtu anapata riziki yake.
Ni kweli.
Hata nilipoanza shule, wateja wangu wengi sana kufuata mafunzo ya ufundi na wa simu na computers ni ilikuwa Eastleigh, Garissa, Mandera na Wajir.
Sana.
Hao walipenda sana hii kazi ya mkono. Hawataki mambo ya kuwaongelesha mambo mengi, wanataka uonyeshe kufanya ile kitu inaenda kufanyika. Na sina regret yote kwa hii safari yangu ya kuamua kupeana hii skill. Unajua kwa kizungu wanasema giving back to the society.
Sana.
Na saa hii nafurahia zaidi kwa sababu apart from wale tumekuja kulipa school fees kusoma, saa hii organization zina partner na Boltech Training Institute kupeana hao mafunzo kila mahali. Kwa sababu unapata unapewa wanafunzi idadi ya more than 200 mara moja wafunze.
Ndio.
Na hii inamaanisha kwamba pia mahali wamekaa wakaona kwamba hii mafunzo ya ufundi inaweza saidia jamii.
Ndio.
So kwa safari yangu yote sina majuto yote.
Ndio.
Mimi najivunia kwa sababu nimesaidia vijana wengi. Vijana kwa wazee, kwa mama wote. Na furaha kubwa sana kuona wanasaidika. Yeah.
Kuanzia mwaka 2016 mpaka sasa hivi tuko 2025, watoto zaidi ya 3,000 ambao wamepitia mikononi mwako na hivi sasa wako kwenye shughuli zao mbalimbali, ambapo wengine pia wameenda nje ya nchi kwa ajili ya shughuli hizi za kiufundi.
Yes.
Ni wakati gani ambapo kile ukikumbuka tukio hilo huwa unajivunia sana, unasikia raha sana kwamba kuna kitu nimefanya na haya ndio matokeo yake?
Ni mengi sana. Kuna hizo organization naona kama World Vision. Wanakuletea wanafunzi mpaka unaona huyu mwanafunzi hana tumaini kwa maisha. Lakini sasa unajua sisi kama Boltech tunakufunza na tunakusaidia kupata kazi kama hauna hela za kuanza biashara.
Ndio.
Na nikikumbuka mambo kama hayo, umefunza mtu, ule mtu hakuwa na Amekosa tamaa kwa maisha, lakini mali yuko anafurahi zaidi.
Tamaa. Ndio.
Mimi kuna tukio la graduation last year. Kuna kijana alikuwa na ni wale wa pikipiki, kuendesha pikipiki kule Molo. Alipokuja kujifunza hii kazi na akarudi kwao, yeye mambo huongea juu ya Boltech, yani mwenyewe unajivunia, unasema kweli uliguza binadamu vizuri Wakati wa graduation alibeba familia yake yote kutoka kule Isiolo, si Molo, Isiolo yote kuja Nairobi.
sana. Ndio.
Na kujivunia. Na unapata mimi nikitoka hapa, hata nikienda kutembea kule Mombasa, maybe Ukunda, nashtukia mtu anaitwa Bolton, habari gani? Mzuri, tunajuana, mimi nilisoma kwako, kuja nikuonyeshe duka yangu iko hapa.
Mashaallah.
So na pia a few months nilikuwa Uganda. Kwanza hao young mothers and hao, kile kilinishtua kwamba within hiyo muda tulikuwa kule, ile mafunzo tuliwapatia, zile success stories wanaanza kukwambia, mimi tangu mnifunze, unajua kuna hiyo WhatsApp group, they share, wanashare ile mambo wanafanya sasa.
Ndio. Ndio.
Unajua ukiona mambo kama ati leo nimetengeneza pesa fulani, nimefanya hiki na hiki, unajua ni furaha kubwa sana.
Sana sana sana. tena.
So Mimi niko na success stories ambazo hata siwezi maliza.
Ndio.
So na huku nje kote, na unajua tena sisi kama Boltech, wale vijana walimu wetu ni wale walikuja kusoma kwetu, tukaretain wakakuwa, tukawapatia kazi.
Ndio. Oh, mashallah.
Saa hii wale tunatusaidia kule kufanya kazi nje, sasa kufunza watu wengine pia ni vijana wetu.
Mashallah.
So najivunia sana. Unajua ukipatia mtu skill na bado kuja mfanye kazi naye pamoja, umefungulia mtu umesaidia mwenzako kufungulia mlango.
Ni kweli.
Hiyo lazima nijivunie. Yeah.
Ni hakika ni historia au ni story ambayo mwanadamu anaishi akikumbuka, anajivunia kila anapokuwa anakumbuka alichokifanya. Msikilizaji, ikiwa ni 45 dakika zimeshakatika baada ya saa 5 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, ukipenda sita kasorobo, ambapo wewe pia kumbuka, katika dakika hizi ambazo zimesalia una fursa ya kuweza kuungana nasi hapa studio na ukachangia aidha kwa kuuliza swali, kutoa maoni au hata mapendekezo. Na iwepo ndio mosi hivi sasa msikilizaji unaungana nasi, basi hii ni IQRAFM, idhaa iliyo tofauti msikilizaji, idhaa inayokupenda kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hewani ni Biashara na Ajira, na leo hii katika kipindi Biashara na Ajira tunaye mgeni wetu ambaye ni Engineer Bolton Majale. Ni mhandisi huyu Bolton Majale ambaye yeye ndiye mkurugenzi mkuu wa Boltech Training Institute iliyoko hapa Nairobi, ambapo wanatoa mafunzo ya kazi za mikono. Unapata ilmu ya mafunzo ya kazi za mikono hususan katika vifaa hivi vya kielektroniki, ambapo unapata mafunzo yako hapo na unatoka ukiwa ni fundi hususan wa simu na vifaa vinginevyo vya kielektroniki. 0727444454 au 0738648881. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lukman hapa la Kisama.
Karibu sana, karibu sana Ustadh Lukman.
Kwanza niwape heko na hongera kwa kuleta vipindi vyenye manufaa kwa jamii.
Mashaallah, na sisi tukupongeza wewe Lukman.
Swali langu kwa ndugu yetu la kwanza,
Ndio.
what motivated him kuventure katika nyanja hii ya uhandisi na kufundisha pia? Namba 2, je, yeye aliwahi kusoma Uislamu mahali ama nini nampa motisha ya kusaidia hivi? Yani namuona kama Muislamu vile. Je, ashaisoma Uislamu mahali? Kwa sababu mimi naona roho yake vile imekunjuka kama ya Muislamu.
Mashaallah.
Alafu tatu, ningeomba na yeye akiondoka ache namba za simu pale na arudie direction za kule Boltech ili niapate, kuna watu naweza nikatuma pale kwake inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Ustadh Lukman, na karibu tena Lukman kwa maswali yako hayo, na inshallah sisi tutakuwa ni wenye kukujibu. Ndugu Bolton, swali la kwanza anasema who motivated you? Nani aliyekupatia motisha, ari ya mpaka kutaka kuwa engineer?
Hii ndoto ilianza nikiwa mdogo. Nikiwa kule mashambani.
Ndio.
Nilikuwa naangazia sana mambo ya stima. So kuna kule, unajua kule kuzaliwa mahali hakuna stima. Na hizo wakati kulikuwa na zile batteries za kuweka kwenye redio.
Betri zile paka power.
So yes, kazi yangu ilikuwa kutafuta zile zimeisha, kuziunganisha mpaka ziakishe bulb.
Ehe. Ndiyo. Unazianika juani, unaziuma uma.
Unajaribu kuziunganisha utupe ndani ya choo uone ya kwamba itatoa ile makali So na pia nilipomaliza high school now form 4, nilianza kufanya kazi na mjomba wangu alikuwa na duka la kuuza simu.
Sana. Ndio.
Na pia through that journey sasa nikianza kuona nikifanya naye, na pia nikaanza kujifunza mambo ya electronics.
Sana.
Na nilikuja nikapata hapo ndo nilianza kuona interest kwa sababu hizi simu tunazoziuza zinaharibika. Na lazima zinataka zikiharibika, kuna wale wako tayari kununua simu mpya na kuna wale wanataka kutengeneza, hawana hela za kununua simu mpya.
Sana.
Na haswa hapo nikajikaza kabisa, nikaanza kujifunza. So nilipotoka hapo ndo nikaingia kaanza kufanya kazi na Nokia, but Nokia wenyewe ndo walinipeleka sasa nao professional training za kutengeneza simu vizuri.
Ndio.
Huku nje tulikuwa tunafanya mambo ile inaitwa trial and error. Unajua electronics vizuri, lakini unajua upande wa simu na hizi electronics zingine kuna tofauti kidogo sana.
Ndio.
Kwa sababu ukipata ule mtu anajua kutengeneza redio, akikuipeleka kwenye simu, simu inamtatisha sana.
Aha.
So through that journey Nokia wakanipatia hao mafunzo. Na wakati nilikuwa sasa, unajua nilipoenda Nokia nikaona haya mafunzo unapewa professional, na nikaona kuna mafundi huku nje wengi wanafanya kazi.
Ndio.
Unajua hata wewe ukijua vizuri kuna jina la mafundi limeharibika sana. Kwa sababu si ati kwamba ni wabaya, kwa sababu wanafanya trial and error kwa simu yako, na through that wanaharibu.
Ndio. Ndio.
So nikapata ile motisha sana kusema kwamba now I know how to do it in a professional way.
Aha.
So nikaanza kuwa na ile hamu kuelimisha wale wenzangu wako nje, kwanza waheshimu hii kazi na waifanye in a professional way.
Professional sana.
Na pia through that journey pia nikaanza kuona kwamba kama mimi kazi imenisaidia mimi, inaweza saidia mtu mwingine pia.
Ndio.
Unajua saa zingine kawaida binadamu kuna wale kuna ubinafsi na kuna yule unaona kwamba kile umebeba pia unaweza unajua kile binadamu hajaijua kwamba kile umebeba ukipeana kwingine pia ni kujifungulia milango zaidi.
Sana.
Tukiongea pale awali nilikwambia wale mafundi walikuwa kwenye kiwanja nikifungua shule wakakuwa na uoga. Sasa wewe unataka kutuharibia soko, unataka kuleta mafundi wengi kwenye soko, soko liharibike. Niliwaambia Mungu ametupatia enough everybody.
Ndio.
Hawezi kula peke yako ukamaliza.
Ni kweli.
Sasa nikamwambia wale wanataka kujifunza away from sisi mafundi, wacha wajifunze. Kwa sababu hizi kosi zote unaona ziko hizi vioni zote zina wanafunza hii mafunzo ya ufundi yote ilianza hivi.
Ndio.
Na kwa hakika sasa serikali ikafika, hata nikianza nikirejesha shule, serikali haikuwa ina recognize mambo ya phone repair.
Aha.
Mimi ndio nilipeleka hiyo proposal, na kwa hakika saa hii inaraniwa in 47 counties.
Ndio.
Na hata serikali imeona kwamba hii ni mafunzo inaweza ajiri vijana wengi na wajiajiri.
Mashallah. Sana.
So hiyo motisha nilisukumwa sana unajua mimi kusema kwa kizungu kwamba we are all of us in this world to make a better place. Yani tengeneza njia, usikubali mwenzako akakosa opportunity kwa sababu ya ubinafsi. So nikasema mimi nitafunza hii ni kazi kwanza nilikuwa nataka sana vijana wajiajiri kwa wingi.
Ndio, ndio.
Hiyo ndio ilikuwa msukumo zaidi. Vile nilijiajiri na nikajisaidia pia isaidie wengine.
Ndio. Wengine.
Yeah.
Anauliza Lukman, umewahi kujifunza kuhusu Uislamu? Umesomea kuhusu dini ya Uislamu?
Dini ya Kiislamu naielewa kidogo, sijaisoma, lakini sasa mimi unajua ina African settings vile tulikuwa tunaishi, unajua kule mimi mamangu mahali anazaliwa,
Aha. Ndio.
my grandfather alikuwa na wake wawili, lakini chakula ikipikwa leo huku, ile imepikwa huku lazima iende kule, na ile imepikwa kule lazima ikuje huku.
Aha. Aha.
Na nikaanza so mimi huona vile Waislamu kufanya mambo yao.
Ah.
Sasa naanza kwa kurelate, nasema Hii ilikuwa original yetu sasa vile ilikuwa tunafanya before binadamu kuwa na ubinafsi mingi kuja kuharibu kila mambo.
Ndio. Ndio.
Watu walikuwa wanaishi na kumake sure kwamba hawezi kula hapa na mwenzako ana njaa.
Njaa pale. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yale anasema hawezi kulala na shibe Muislamu wakati mwenzake pale ana njaa. Haya, swala jingine hapa alikuwa anaulizia, na dakika ndio hizo zimesalia mbili tu tutoweke kwenye studio hapa. Alikuwa anauliza kuhusiana na mawasiliano. Angependa kupata mawasiliano au kujua mawasiliano, direction pia pale tumeitaja, lakini kwa manufaa yake.
Yes.
Lakini kabla hatujamjibu yeye, kuna wenzetu ambao wametutumia ujumbe mfupi kupitia kwa Facebook hapa. Anasema mimi naitegea kipindi nikiwa county 003 Sumo kwa jiwa hapa Malindi.
Yes.
Okay, all the way from Malindi. Jamaa anatutegea hapa kupitia kwa Facebook. Huyu ni Salim Mahsen. Asante sana Salim Mahsen kwa kuweza kuichagua IQRAFM na kututegea katika kipindi hiki ambacho kina manufaa makubwa sana. Na tusije tukamsahau ndugu yetu Lukman. Anataka kujua location tena na contact, ambapo anasema pia kuna watu ambao atawatuma huko.
Location tunapatikana pale hapa Nairobi.
Ndio.
Information House.
Information House, Third floor.
third floor. Room 302. Na nambari ya simu 0790 70 70 70. So ni namba rahisi sana.
Rahisi sana.
0790 70 70 70.
Ndio.
Na pia ku Lukman kumhakikishia kwamba Boltech ni NITA and TVET accredited.
Ah, mashallah. Sababu pia alikuwa na, kabla sijafunga alikuwa nataka niulize kwa sababu mtu asije akaona kwamba ni zile za River Road zile.
Hata akienda kwenye portal, unajua siku hizi serikali imeweka mambo yote ni digital.
Digital, yeah.
Ukiingia kwenye portal ya TVET utatupata. Ukiingia kwenye NITA utatupata. Na pia advantage ya kusoma na sisi, we are competent and ni kazi tumeifanya, na pia sisi bado tunaifanya. Mimi ni mkurugenzi lakini mimi ni fundi hatari sana.
Mashallah, mashallah. Na by the way, mtu anaweza tu akaja akajifunza kwa ajili tu ya nyumbani kwake tu hivi.
Yes, na pia kuna online classes. Unajua tunaweza wale yule kwa Malindi saa zingine wanapata kwamba ugumu kuja hapa Nairobi, mahali pa kukaa anapata ni shida.
Ni shida, ndio.
Sasa anaweza soma online na tumpange akuja apate physical classes kwa muda mfupi sana. Ndo unajua mambo ya uchumi imesukuma sana.
Sana.
So that's why unaona mambo ya digital imeleta mambo mazuri sana. Unaweza soma mahali ulipo.
Kabisa.
Yes.
Uzuri kwamba licha kwamba uchumi unatubana, lakini mafunzo haya ya kiufundi nayo pia hatuwezi kuyakosa.
Hauwezi.
Maanake unajua kama nilivyokuambia, kwanza hiyo ajira, tunapata ajira. Pili pia wewe mwenyewe nyumbani utakuwa umejipunguzia, badala ya kwenda kutafuta fundi, kumetokea hitilafu, ni wewe mwenyewe tu pale pap screw yako, testa yako, unafanya mambo na yanakwenda namna hiyo. Naam, dakika zimeshatuishia na sasa hivi Hamisi atatusimamia hapa, lakini within 30 seconds tupe parting shot.
Parting shot ni ku encourage vijana. Vijana mjiajiri na kujifunza kazi ya mikono. Kazi ya ufundi itafanya ujiajiri na itafanya ujimudu kimaisha. Mi langu ni kukaribisha vijana kwa wingi wapata mafunzo ya kiufundi. Asante.
Haya, ni hivyo msikilizaji, mambo ndio kama hayo mazuri hayo kwa wingi, ambapo mnakaribishwa Boltech Training Institute, ambapo utajipatia mafunzo ya kiufundi na itakuwa ni elimu yako ambayo unatembea nayo mikononi mwako, ni ajira utakuwa unatembea nayo wakati wowote, mahala popote pale. Hata umesafiri umeenda nchi nyingine kule, bado ufundi wako unao pale pale na itakusaidia. Na kama nakukumbusha tena wazee wetu walivyosema kwamba ujuzi wako ulionao wa kiufundi ama wa kimikono huwa Katu daima dawamu haukutupi, mwisho wake ni kifo chako tu. Basi panapo majaliwa yake Ilahi Manani, inshallah tutakutana tena siku nyingine, lakini nasema Bolton nikikuhitaji wakati mwingine inshallah tutakupata wakati mwingine kwa uzuri na kwa makini zaidi.
Asante.
Haya msikilizaji, ahadi hiyo tumeshapewa, tutampata wakati wote tutakapokuwa tunamtaka, panapo majaliwa yake Ilahi Manani inshallah. Hadi juma lijalo, mtu mzima Omar Aboud, bye bye for now.
رايتك بيضة عالية فوق رايات.